Watu sita wanaoaminika kuwa wahalifu wamepigwa risasi na kuuawa na maafisa wa polisi mapema leo mjini Thika. Miongoni mwao ni mzee wa miaka 61.
Inaaminika kuwa watu hao walikuwa kwenye genge la watu 12 waliotekeleza wizi katika kampuni moja mjini Thika. Mwanahabari wetu Raquel Muigai ana taarifa kamili.
Na ikawa ndiyo siku zao 40 zimewadia, kifo kikiwakumbatia wakiwa katika shughuli ya kuvuna wasichopanda. Ufa walioweka kwenye kuta ukasalia kama njia ya kuingia wasijue kwa kutorokea.
On the process, they start now breaking into this company, which actually manufactures the biscuits. One of the guns managed to call their supervisor. Their supervisor immediately informed the police.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi Adiel Nyanger, genge hilo lilimjeruhi vibaya mmoja wa askari waliokuwa wakilinda lango la kampuni hiyo, kando na kuwafunga wengine kwa kamba.
Among the things that they had stolen are the laptops, over 6, and then over 9 television sets, mobile phones, among other things, including the biscuits.
Watu hao sita wanaaminika kuwa kwenye genge la watu 12 waliokuwa na njama ya kuibia kampuni hiyo. Wengine walimudu kutoroka na majeraha ya risasi.
Any person with a gunshot wound, as you treat, let the police know. Kindly let us know so that we can get that person.
Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.